Mtazamaji mpendwa wa MuPhilip Media, Injili kwa wote. Leo ilikuwa ni ibada ya mafungo ya WAWATA Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Na baada ya mafungo na adhimisho la misa takatifu, WAWATA Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam wamekuja kufanya matendo ya huruma katika kituo hiki cha Mburahati hapa Mburahati. Na hili ndio gari lilikuwa limebeba viongozi mbalimbali wa WAWATA katika kuelekea hapa Mburahati kwa ajili ya kutoa misaada mbalimbali. Mimi ni Filipo Josephat, karibu uweze kushuhudia kile kinachoendelea hapa. Naam, gari ya viongozi mbalimbali wa WAWATA Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam ikiingia hapa Mburahati.
Oh, unatuharibia video wewe.
Watu wanashuka. Na mimi niende.
Tusiingiliane kwenye kazi, mtarajiwa ameshuka.
Kwamba wimbo unavyosema, kumbukaneni njiani, msiachane shidani, gusa majeraha. Sawa, maneno mazuri kabisa.
Basi masista wapendwa, mama zetu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, kama ilivyo ada, kila kipindi hiki cha Kwaresma wanafanya mafungo yao, majitoleo yao kwa ajili ya hasa kwa ajili ya kituo hiki chetu cha nyumba ya upendo na furaha, na furaha na amani, nyumba furaha na amani.
Furaha na amani.
Hivi ni vitu vichache ambavyo wameshirikisha, chakula kidogo na mambo mengine ya sanitation hapa yanavyojionyesha, lakini zaidi basi kuna ombi ambalo mlilileta, watakabidhi watawapeni kiasi cha pesa taslimu kwa ajili ya ile kazi ambayo imeomba jumla shilingi milioni 12 kwa ajili ya shughuli hiyo ambayo mliomba ifanyike katika mabweni ya ndugu zetu wanaishi hapa.
12.
Walau basi ni hicho kwa ufupi. Watawakabidhi haya, labda tuchukue kitu moja kama ishara, sio nini, daipa labda, sio kitu gani chochote kile. Sister mwenyekiti kuja hapa tuwakabidhi. Sister mkubwa.
Si ungesogea tu pale ili tupate picha vizuri. Yes.
Haya. Karibu sisi wote. Na watu wengine aje basi hapa, mama mwenye makamu.
Karibuni.
Basi.
Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa niaba ya watu wote Jimbo Kuu la Dar es Salaam, tumefurahi leo kufika hapa na kufanikisha haya ambayo tumeleta. Tulitamani kuleta vingi zaidi, lakini uwezo haukuruhusu. Lakini safari yetu ya leo ni mwanzo wa safari nyingine. Tunaamini tuko pamoja kufanikisha hayo mengine yote ambayo yanaendelea. Tunawashukuru sana kwa ushirikiano mnaotupa kila wakati. Mungu awabariki sana, tuko pamoja. Asanteni sana mama zangu wa Dar es Salaam, na wategemea. Bila nyinyi haya hayawezekani. Mungu awabariki sana na mjaziwe pale mnapopunguza.
Sasa picha moja ya wote. Ya wote wote.
Haya, picha moja
Ehe.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mapadre ameeleza ujumbe wa Mama Teresa ni hapa. Kwa kila mmoja waenda nayo ujumbe. Sasa tunasema kipindi cha Kwaresma tumeona hapo vitu ambavyo ameleta mbalimbali, tunashukuru. Ile sio tajiri kutoa wenye moyo. Kwa hiyo ujumbe ni hiyo. Kwa jumla WAWATA kama sisi familia yetu, kila wakati tunaeleza kitu anafanyikiwa. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa sana mama WAWATA jimbo la Dar es Salaam kuu. Kwa hiyo hongereni sana.
na Bagamoyo.
Bagamoyo, Dar es Salaam na Bagamoyo imegawanyika sasa.
Dar es Salaam na Bagamoyo.
Sasa tumeshukuru sana jamani, kila mmoja umetoa sadaka yenu. Kwa hiyo tunajua kinyima kitu wanaleta sadaka. Kwa hiyo kwa jumla tunasema tumekushukuru. Kasi sio ugeni hapo, unajua tunafanya nini hapo. Kwa hiyo tunasema tu asante sana.
Amina.
Basi nadhani tumemaliza. Sasa tumemaliza. Kama ninyi bado mna maongezi na mbona
Tumsifu Yesu Kristo. Basi litarudi tena mpaka Sandrisa kwa polisi wawaacha pale, kama kuna watu wameacha usafiri au wanaelekea njia hiyo, basi linarudi mpaka pale tena Sandrisa.
kama kuna mtu anataka lift mwisho Ubungo Kijazi, bado mtaingia chuo kikuu. Karibu. Kijazi tu lakini nitaishia. Baada ya Kijazi mimi naenda kwangu. Hamna shida. Thanks.
Mungu, usinyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina.
Mungu Mwenyezi, asante kwa ukarimu wako. Zaidi asante kwa moyo uliotia ndani mwetu wa kushirikisha ukarimu huu kwa wengine. Tunaomba uzidi kutubariki, uzidi kutupa nguvu ili tuendelee kuonyesha upendo wetu kwa wale walio na uhitaji, tuweze kugundua kwamba hawana divai, na hivyo ugunduzi wetu huo uweze kuwasaidia, waweze kututia moyo kuweza kujazilia katika hilo ambalo limepungua, na hatimaye sote tuweze kuonja furaha yako kwa kushirikishana mapendo yetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi,
Nawe rohoni mwako.
awabariki.
Walinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Msifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asante.